Mtoto anatakiwa anyonye maziwa ya mama tu bila kupewa kitu kingine chochote, bila kupewa kinywaji kingine chochote, bila kupewa chakula kingine chochote kwa miezi yote 6 ya mwanzo, sawa? Miezi 6 ya mwanzo hapewi hata maji ya kunywa, hata maji ya kunywa asipewe, sawa eh? Tumesema maziwa ya mama yana virutubisho vyote muhimu kwa ukuaji wa kimwili na wa kiakili kwa mtoto, si ndio? Yanavyo vyote, lakini mbali ya hapo yanasaidia sana, yana kinga za mwili. Maziwa ya mama, kwa sababu mama yeye ana kinga mwilini kwake, si ndio? Hiyo kinga inapita kwenye maziwa, inaenda pia kwa mtoto. Ikifika kwa mtoto inazuia magonjwa kama ya nimonia, inazuia magonjwa ya kuharisha, inazuia hata magonjwa ya uambukizo wa bakteria kwenye masikio, ndani ya masikio. Kwa hiyo inatusaidia vitu kama hivyo. Lakini maziwa ya mama pia yanayeyushwa kirahisi kwenye utumbo wa mtoto kuliko ukitumia maziwa mengine kama maziwa ya ng'ombe. Protini yake ni ngumu, kwa hiyo kuyeyushwa kwenye utumbo wa mtoto ni ngumu. Na tunajua mama akishajifungua kizazi kile kama kilikuwa kikubwa, mtoto akitoka huwa damu inakuwa inaendelea kutoka. Lakini akinyonyesha vikatolewa hivi vichocheo, si ndio? Vinaenda vinasababisha kile kizazi kinaanza kusinyaa, yani kurudi kwenye hali yake ya zamani. Hapo kinavyosinyaa hivi kinasababisha damu isifanyeje? Isiendelee kutoka. Kwa hiyo inapunguza nini? Upungufu wa damu kwa kina mama, sawa? Lakini pia unyonyeshaji huwa unasababisha kina mama wasipate pia siku zao, na kusaidia pia, inakuwa kama ni njia mojawapo pia inaweza kusaidia nini? Kama mpango wa uzazi. Kwa hiyo anaweza kaa kwa muda bila kupata ujauzito kama mama ananyonyesha. Lakini sio muda mrefu, haiwezi kuzidi miezi 6. Tunajua kauli mbiu yetu ya mwaka huu, si ndio? Tuthamini unyonyeshaji, tuweke mazingira wezeshi kwa mama na mtoto kwa ajili ya unyonyeshaji. Sawa? Tunajua umuhimu wa hayo maziwa ya mama kwa mtoto, tunajua umuhimu wa huo unyonyeshaji kwa mama. Kwa mama pia huo unyonyeshaji pia unasaidia kuzuia kansa ya matiti, sawa? Na kansa ya mifuko inayotunza mayai ya uzazi, ovary, sawa? Kwa hiyo inazuia hata kansa za maziwa na nini. Nakuta kwa mtu ambaye labda hajanyonyesha ni rahisi zaidi kupata kansa ya maziwa kuliko mama ambaye ameshanyonyesha, na hasa yule ambaye ameshanyonyesha watoto wengi. Sawa? Kwa hiyo unyonyeshaji ni jambo muhimu muhimu sana. Mtoto atakapofikisha miezi 6, sawa? Atakapofikisha miezi 6, maziwa ya mama peke yake yatakuwa sasa hayatoshelezi mahitaji ya mwili wake, sawa? Kwa hiyo tutakachokifanya, akifikisha miezi 6 tutaanza pia kumpa na vyakula vingine, si ndio? Kama uji, tunaanza kumpa uji kidogo kidogo kulingana na mtoto atakavyokuwa anaendelea. Lakini unyonyeshaji bado utaendelea. Mtoto atanyonyeshwa mpaka afikishe umri wa miaka 2 au zaidi, sawa? Miaka 2 au zaidi anatakiwa anyonyeshwe.
Mimi naitwa Martin Mwarabu, tuko na wenzangu hapa, ni wanafunzi katika chuo hiki cha afya na sayansi shirikishi Bugando. Kuna mtu anaweza akajiuliza, au hata wewe umeshawahi kuulizwa na mtu huko nje, bwana, mimi nina virusi vya ukimwi, ninawezaje kumnyonyesha mwanangu asiweze kupata virusi vya ukimwi? Njia ni rahisi sana. Katika kipindi cha miezi 6 mtoto wetu anatakiwa anyonye maziwa yako tu, kwa sababu njia ya mfumo wa chakula ya mtoto haijakomaa vizuri. Utakapompa mtoto huyu chakula kingine au maziwa mengine tofauti na kwako, yanaweza akaleta madhara katika kukwangua njia hiyo ya chakula. Utakapokwangua njia hii ya chakula, itakuwa katika hatari kubwa ya mtoto huyo kupata maambukizi hayo ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kina mama tuzingatie hilo na tuwape elimu pia wenzetu, lakini pia tusiwe na wasiwasi. Mama anapokunywa dawa zake vizuri za kuzuia maambukizi haya virusi vya ukimwi, virusi vya ukimwi wanakuwa, virusi ambao wanasababisha ukimwi wanakuwa chini. Kwa hiyo haiwezi ikampa athari mtoto kupata maambukizi hayo.
Mimi kwa jina naitwa Muuguzi Elias Damas Oiso, ni muuguzi katika kitengo hichi cha watoto wachanga ICU. Mafunzo haya kama tukiyachukulia jinsi madaktari wetu walivyozungumza, tukayafanya kwa uhakika na kwa ustadi kama daktari alivyoelezea, maana yake watoto wetu watakuwepo na afya bora.
Kwa majina naitwa Happiness Samuel, ni mama, nimejifungua katika hospitali hii ya Bugando. Ninashukuru kwa elimu niliyoweza kuipata leo kuhusu unyonyeshaji niliyopata kwa madaktari na pamoja na mama wenzangu tuliopata kwa madaktari pamoja na wauguzi kuhusu elimu ya unyonyeshaji. Tumefurahi sana na tumejifunza kuhusu vitu vingi kuhusu kunyonyesha Na tunaamini tutakapotoka hapa pia tutaenda kuelimisha mama wengine kuhusu kunyonyesha na elimu yote jumla ya unyonyeshaji tuliweza kuipata katika hospitali hii ya Bugando. Nimejifunza kuhusu faida za unyonyeshaji kwa mama, inaweza kumsaidia pia kujiepusha na magonjwa kama ya kansa, na pia kwa mtoto inamsaidia mtoto kupata yale maziwa miezi 6 ya mwanzo, kupata maziwa ya mama bila chakula.
Mimi naitwa Dr. Florentina Mashuda, ni daktari bingwa wa watoto katika hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando, na pia ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Sayansi za Afya na Tiba Bugando KUHAS. Kwa hiyo leo tunashirikiana na wenzetu wote duniani katika hii wiki kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 tunasherehekea au tunaadhimisha wiki ya unyonyeshaji wa maziwa ya mama duniani. Kwa hiyo tunashirikiana na wenzetu wote duniani kuelimisha na kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kunyonyesha maziwa ya mama. Tunajua kwamba maziwa ya mama ni muhimu sana na yana virutubisho vyote ambavyo vinamfaa mtoto kwa makuzi yake ya kimwili, lakini pia kwa ya kiakili. Kwa hiyo kama tulivyosema hapo mwanzo, ni muhimu sana watoto wanyonyeshwe maziwa ya mama na unyonyeshaji uanze mapema ndani ya lisali moja tangia mtoto alipozaliwa, na mtoto anyonyeshwe maziwa ya mama bila kupewa chakula kingine au kinywaji kingine chochote, hata maji ya kunywa asipewe kwa miezi 6 ya mwanzo. Baada ya miezi 6 mtoto sasa anaweza kuanza kupewa vyakula vingine taratibu taratibu, lakini pia unyonyeshaji wa maziwa ya mama utaendelea mpaka huyu mtoto atakapofikia miaka 2 au zaidi ya hapo. Kwa hiyo tunajua kwamba kuna wachache watakuwa na changamoto katika unyonyeshaji. Wataalamu wa afya tupo, wanaoona kwamba wanaopata changamoto zozote katika unyonyeshaji, iwapo ni labda wamama waliopata watoto wamezaliwa kabla ya muda wao, wale watoto ambao ni premature, au watoto wamezaliwa na mdomo wazi au mdomo sungura, au labda watoto ambao wamechelewa kulia mara baada ya kuzaliwa, kwa hiyo wanakuwa na changamoto za unyonyeshaji. Watumishi wa afya tupo, vituo vya afya vipo nchi nzima kwa ajili ya kusaidia. Kwa hiyo wasisite, wafike kwenye vituo vya afya, sisi tuko tayari kuwasaidia na kuwaelekeza. Lakini pia kwa upande wa Bugando Medical Center tuna timu kubwa na nzuri yenye wataalamu wengi sana kwa ajili ya hawa watoto wenye mdomo wazi na mdomo sungura. Watoto wenye mdomo wazi na mdomo sungura wana changamoto kubwa sana katika kunyonya. Basi pamoja na hayo na wana changamoto zingine nyingi, lakini wafike Bugando Medical Center. Huduma hii inatolewa bure kabisa kwa watoto wenye mdomo wazi na mdomo sungura. Kwa hiyo wafike Bugando Medical Center, sisi tuko tayari kuwasaidia. Kwa hiyo leo hapa tulikuwa tunawaelimisha wamama. Hapa leo tuko kwenye wodi yetu ambayo ni ICU ya watoto wachanga. Tulikuwa tukiwaelimisha wamama na kuwahamasisha kuhusu unyonyeshaji wa maziwa ya mama. Tulikuwa ni staff wa hapa ambao ni madaktari, lakini tulikuwa na manesi, lakini tumeshirikiana pia na chama cha wanafunzi wa udaktari Tanzania, Tanzania Medical Student Association of Tanzania, chapter ya KUHAS Mwanza, ambao wengi ni wanafunzi wetu. Kwa hiyo jamani, tuna chuo kikuu hapa ambacho pia ni kizuri sana, tunafundisha vizuri, tunafundisha utoaji wa huduma, tunafundisha tafiti, jinsi ya kufanya tafiti, na kwa kweli ni chuo kizuri. Kwa hiyo tumeshirikiana na wanafunzi wetu pia katika wiki hii na tunaendelea kushirikiana nao katika kuhamasisha unyonyeshaji wa maziwa ya mama. Tuko pamoja na wenzetu wote wa vituo vingine vya afya hapa Tanzania, tunashirikiana na Wizara ya Afya, lakini tupo pamoja na World Health Organization katika kuhamasisha na kuhakikisha kwamba watoto wanapata maziwa ya mama mapema kabisa na wanapata kama inavyostahili ili waweze kukua vizuri kimwili na kiakili, na ili kuepukana na matatizo ya utapiamlo na matatizo mengine ikiwepo kupata magonjwa ya mara kwa mara kutokana na kupungukiwa na kinga mwilini.